Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Tuko hapa uwanja wa Kianga kwenye uzinduzi wa bonanza la michezo kwa mwaka huu wa fedha 2021 2022, ambapo kwenye bonanza hili la mwaka huu tuna jumla ya timu 32 kutoka kwenye vijiji ambavyo vinazunguka shamba la miti SaoHill. Shamba la miti SaoHill lina jumla ya tarafa 4. Kila tarafa inatoa timu 8, ambapo inafanya kuwa na jumla ya timu 32 ambayo ni vijiji ambavyo vinazunguka shamba la miti SaoHill. Michezo hii inaanza leo tarehe 4 ya mwezi wa 12 2021 mpaka hitimisho itafikia tarehe 18 mwezi wa 12 2021. Kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa washindi watakaopatikana kwenye michezo hiyo. Washindi watazawadiwa pesa kwa viwango tofauti tofauti kutokana na mchezo.
Sao Hill. Shamba la miti SaoHill katika kuendeleza uhifadhi umeanzisha ligi ya ujirani mwema ambayo imelenga kuboresha mahusiano katika vijiji vyetu na hususani vijiji vinavyozunguka shamba la miti SaoHill. Na bonanza hili si mwanzo, tumekuwa tukifanya mabonanza haya, lakini yanaonyesha pia fursa zinazotokana na misitu. Kwa mfano, uwanja huu unauona umezungukwa na miti, ni fursa mojawapo ambayo tunaitumia katika kueneza elimu hususani ya uhifadhi wa misitu na elimu ya kuepukana na majanga ya moto hususan kipindi hiki cha kiangazi. Na tunayafanya haya mabonanza katika kipindi hiki kwani mikusanyiko kama hii ndio fursa pekee tunayoitumia katika kuelimisha jamii na kuweza kuonyesha elimu hii iwafikie walengo wa aina zote. Katika mikusanyiko ya aina hii tunao watu wa rika tofauti tofauti ambao wamefika hapa kwa ajili ya bonanza, lakini muda huo huo ndio tunaotumia sasa kueneza elimu ya kuhusiana na masuala ya misitu na uhifadhi kwa ujumla. Ndani ya shamba la miti SaoHill tunazo fursa pia zaidi ya viwanja hivi. Viwanja hivi tunavitumia, lakini tunazo fursa pia za kufanya shughuli za matembezi ndani ya msitu kama sehemu ya utalii, lakini pia tunayo fursa ya watu kuja kuendesha baiskeli ndani ya mazingira mazuri ya misitu. Uhifadhi huu unatoa fursa ya kuona mandhari nzuri ya miti, lakini pia unatoa mandhari ambayo ni fursa kwa waendesha hata farasi. Wanaweza wakaingia katika misitu yetu kwenye barabara nzuri ambazo zinaweza zikatumika katika shughuli hizo. Sambamba na bonanza, yapo mambo mengi ambayo yanajitokeza ya uhifadhi, na tukiangalia chimbuko la shamba la miti SaoHill lilianzia kabla ya ukoloni, na baada ya ukoloni Mwalimu Nyerere alitoa fursa kubwa ya kuwekeza kwa kiwango kikubwa ambacho tumefikia sasa kutoa mita za ujazo 600,000 kwa mwaka kwa ajili ya matumizi ya karatasi, kwa ajili ya mbao, kwa ajili ya nguzo. Hii ni fursa ambayo inaweka tija na kuongeza kipato cha serikali. Kwa hiyo utaona kwamba katika kipindi hiki tukiazimisha miaka 60 ya uhuru, tunajivunia kuwa na shamba kubwa ambalo ni shamba la mfano na shamba lililoasisiwa toka miaka ya uhuru ulivyopatikana. Jumla ya hekta 60,000 sasa zimeshapandwa, ambazo zimepandwa katika utaratibu mzuri unaoweza kutuletea malighafi kwa ajili ya mbao, lakini pia malighafi kwa ajili ya kuzalisha karatasi.
Naitwa Neema Masiru, natokea kijiji cha Sawala. Nimekuja hapa kwenye haya mashindano kama mchezaji wa mpira wa netball. Kwa kweli mashindano ni mazuri, na kwanza isitoshe yanatupa hamasa ya kufanya mazoezi kana kwamba sisi wenyewe tunajiweka miili inakaa katika hali iliyo nzuri. Kwa kweli masuala ya moto sio mazuri. Cha msingi kinachotakiwa si wenyewe tujitahidi katika kuangalia moto. Hata ukikuta mwenzio kama hususan msimu kama huu, kwa kweli ni hatari. Unakuta mwenzio amewasha moto muda kama huu. Kwa kweli tuwe tunasaidiana, ni kitu ambacho hakileti manufaa kwa kweli.
Si wenyewe inaweza kawa inatuumiza, kwa sababu mimi mwenyewe unaweza kawa na kaeneo fulani ambako mtu ametegemea ndo wako wako, lakini utakuta mwingine anawasha moto ndo vile. Lakini kwa ujumla na washauri hata wenzangu tujitahidi kutunza mazingira.
Kwa jina naitwa Majaliwa Kalinga, ni mchezaji kutoka timu ya Nzivi ambaye mwaka jana nilishiriki na nikashika nafasi ya pili akiwa bingwa misitu ambaye ndio makao makuu. Kwa hiyo tunajitahidi na haya mashindano lengo lake ni kutuweka pamoja kwa ushirikiano kiakili. Pindi inapotokea moto inamaanisha tunatoka wote kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kuudhibiti moto. Alafu pili kutunza pia mazingira. Kwa mfano tukati miti ovyo, tunakata na kupanda miti. Na hii inasaidia sana. Kama saizi ukitaka uangalie nchi yetu yote, sehemu nyingi sana maji yamekauka. Na hii inahamasisha kwa sababu unapokata mti na unapanda mti kote huko misitu wanagusa. Na tunawashukuru sana, na mashindano haya yana umuhimu sana kwetu, na tungeomba zaidi ya yote yazidi tu kuboreshwa, yazidi kuboreshwa, hususan kama kwenye upande wa zawadi. Nadhani hiyo zitatumotivate kwa sisi wachezaji na kututia nguvu kabisa. Na pindi inapotokea matatizo kama hayo, na maisha tunakuwa bega kwa bega kwa ajili ya ulinzi. Kikubwa zaidi tunawaomba viongozi na tunashirikiana na viongozi kwa sababu kwa kile kidogo wanajitahidi. Na kama hivi tunashirikiana wote kwa pamoja, hawajaacha kijiji, wamegusa vijiji vyote ambavyo vipo karibuni na misitu, ambao ndio wa kwanza kabisa katika utunzaji wa miti. Hilo ndio jambo kuu ambalo naliona SaoHill wamelisimamia zaidi. Ila zaidi zaidi ya yote, ndio maana naomba kwamba tunaomba uboreshwaji kwamba pindi inapotokea mashindano kama haya, changamoto inayokuja unakuta inatokea afu timu hazina vifaa, vitendea kazi. Hivi vitendea kazi unakuja kupata baada kwamba kwa mtu kwa nguvu yake mwenyewe, aidha iwe ni mpira au jezi. Sasa pindi inapotokea kama kutakuwa kuna uboreshwaji kwamba timu zinazoingia kukawa kuna kugawiwa kwanza vifaa vya michezo ili ziendelee kujiimarisha zaidi na kujipanga zaidi. Nadhani hii itatutia nguvu zaidi na kutuongezea ushirikiano mkubwa zaidi kwa pamoja. Hayo ndio maoni yangu. Kikubwa zaidi, kama serikali inasikia haya, tunaomba ikafanyie kazi.
Kwanza tunashukuru kwa mashindano haya kuja kila mwaka, kwa sababu sisi kama vijana kwanza tunanufaika kwa vitu vingi, kwa sababu ukiangalia muda ambao tunakuja hapa tunajifunza vitu vingi tofauti tofauti, kwa sababu tunakutana na watu wenzetu mbali na mbali, wengine wanatoka huku, wengine huku, basi tunakutana hapa, tunakutana marafiki na tunashare. Lakini pia upungufu katika hili ni vitu vichache vichache tu, labda kama wanaanzisha mashindano kama wangeweza kuandaa baadhi ya vifaa vya michezo hivi, maana kuna baadhi ya timu ni changamoto, mfano kama jezi, mipira unakuta hawana. Pia kwa slogan ile pale ya kwa ajili ya kutunza mazingira, ile pale ni nzuri, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya watu pia tunawakumbusha, wengine wanajisahau, mtu anawasha moto pasipokuwa na sababu maalum, lakini hivyo yanavyokuwa anakuja mwaka kwa mwaka hivi inakuwa vizuri, kwa sababu mtu anakumbuka kumbe haitakiwi niwashe moto. Majina yangu naitwa Enoki Luanja, natokea Mninga FC. Miaka 60 ya uhifadhi, kazi iendelee.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.